Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yes, bana, mambo vipi? Leo ni time nyingine, mimi naitwa nicktozy na leo bana tumezuka nyumbani kwa moja madirector wakubwa sana kutokea hapa Bongo, anafahamika kama Travella. Kuna mengi sana natamani kuyafahamu kutoka kwake, lakini pia nakumbuka mwaka jana kama sijakosea sana aliwahi kumtaja msanii ambaye alimlipa pesa nyingi sana. Sasa naamini bado utakuwa unatamani kufahamu huyo msanii ni nani. Sasa kabla sijakupa nafasi ya kwenda kusikia kile ambacho nimezungumza na Travella, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Unaambiwa kupitia promotion ya Super Royal Sports unaweza kuondoka na gari aina ya IST. Hii ni kwa wanangu wale ambao wanaweka mikeka yao, au sio? Kuna pesa ambayo utakuwa ukishinda kupitia mkeka wako. Kuna wale wanangu ambao wana pesa vizuri sana kuweka mikeka na nini, kuna zile pesa ambazo watakuwa wakishinda, au sio? Sasa ukishinda zile pesa, kuna pointi ambazo utazipata. Ukishazipata zile pointi, utakuwa miongoni mwa wale watu 30 ambao watakuwa wakiondoka na pesa. Sasa ukiwa mshindi wa kwanza pale juu, unaondoka na pesa, kibunda kinakuwa kikubwa zaidi ukilinganisha na huyu wa chini na vitu kama hivyo. Lakini pia utajenga nafasi nzuri ya kuweza kuondoka na gari aina ya IST. Ni rahisi sana. Kama bado haujajisajili, nenda kwenye tovuti ya PMBet, ukiandika tu www.pmbet.co.tz unajisajili pale, alafu mambo yanakuwa mpango mzima. Sasa twende tumsikilize Travella nini ambacho amekizungumza kupitia interview hii. Mambo vipi ndugu?
Fresh na kwaje?
Ni mwingi.
Poa sana.
Kazi zinaenda.
Zinaenda kama unavyoona.
Mambo yanaenda.
Umekuja kiwandani, kwa hiyo nafikiri unaona.
Kazi nyingi zinafanyika.
Most of my video setup tunafanya hapa, kama ni video za setup. Yes. Kama ni location tunaenda nje ya hapa. Yeah.
Plani yako kubwa ni nini? Au hiyo plani kubwa ambayo hujaniambia umeshaitimiza tayari?
Kila siku unazaliwa plani mpya, umenielewa? Kwa sababu kuna malengo na kuna hivi unasema malengo ya mafupi na malengo makubwa. Ile malengo makubwa yale ni makubwa sana, umenielewa? Inawezekana ikawa ni yasitimie leo wala kesho, lakini in the future tutatengeneza njia nzuri, hata kama si hatupo watu wengine watakwenda. Yeah, lakini plani zetu najua tunashindana na soko la nje. Kwa hiyo sisi tunataka tulibiti hilo soko na hiyo inawezekana kwetu sisi. Yeah.
Tumeshaanza kulidhibiti hilo soko.
Of course, mwaka 2015 tulianza kwenda nje na ilikubali na mpaka sasa hivi imekubali. Umenielewa? Hatukosi trip za nje, hatukosi wasanii wapya kutoka nje wanaokuja Tanzania kuja kushoot. Mtu yoyote akiangalia nani anafanya kazi na wasanii wa nje zaidi, utakuta ni mimi nafanya na watu wengi zaidi.
Trust inakuwaje? Yaani mpaka mtu anasema namtaka Director Travella kutoka Tanzania. Umeitengeneza vipi trust yako kwa hawa watu?
Okay. Cha kwanza ni ku keep professional. Yes, yani lazima uwe professional kweli kweli kwa sababu wenzetu hawataki masiara. Umenielewa? Lakini kitu kingine ubunifu na ubora unaozingatiwa katika soko la dunia. Hivyo vitu vitatu ukishaviweka sawa sawa, nafikiri dunia yote unaweza ukafanya.
Ilikuwa inakukata kipindi kile ambacho wasanii wa Bongo walikuwa wanatoka sana kwenda kufanya kazi na directors wa nje hasa South na vitu kama hivyo, lakini pia walikuwa wanakimbilia sana kwenye location za kule.
Mimi haijawahi kunikata. Unajua muziki wa Bongo unaenda na trend, eh? Kuna muda watu wataimba nyimbo za kupashana, kuna muda watu wataimba mapiano, kuna muda watu wataimba nyimbo za mapenzi tu, kuna sasa hivi watu wanaimba kompa. Kwa hiyo yani ni trendi, hata kwenye kushoot pia na yenyewe ni trend hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi huwa hainikati kwa sababu najuaga muziki unabadilikaga time yoyote unabadilika. Ila tu cha msingi ni kwamba hawa watu ambao hawako satisfied kufanya kazi na directors wa Bongo, lazima tuwaridhishe na wao tuwafikirie, kwa sababu si watu wote wanapenda kufanya kazi na directors wa Bongo. Lakini pia gharama zetu sisi ni cheap kuliko huko kwingine. Kwa hata msanii unajua kabisa huyo hawezi kuweza ku maintain ndani ya miaka 5 akaweza kufanya kazi na director wa nje. Kwa sababu si wasanii tunawajua, yes.
Mnasema nyewe pandeni, sisi tunawasubiri hapa.
Lazima atarudi, lazima atarudi. Na ikiwezekana tunampandia huko huko pia.
Kuna possibility labda au kwa wasanii wa Bongo ilishatokea mkasafiri labda na kusema namchukua Travella tunaenda labda let's say South au nchi nyingine kwenda kushoot video tu?
Yeah, mimi na shoot nyingi sana video, karibia nyingi nyingi. Miaka 3 iliyopita mimi video zangu nyingi ni za kutoka nje, umenielewa? Na sio tu kwa wasanii wa Tanzania, pia hata wasanii wa nje. Mimi na bookings nyingi. Kwa mfano mwezi huu wa 5 mimi nimepata wasanii wa 3 mpaka sasa kutoka nje, ambaye napata msanii kutoka Cameroon, nina msanii kutoka Burundi na kuna msanii mwingine anatoka Kongo. Wao wanaishi nje, wanakuja Tanzania kwa ajili ya kushoot na mimi. Yeah.
Kwa haraka haraka Burundi naona waga wanakuvuta sana ndugu yangu. Si wa kwanza si wa pili huyu.
Ni njia ambayo ukiitengeneza kwa muda mrefu na ukatengeneza trust na watu, haiwezi kuacha kutoa. Yaani kila mtu atakayekuja, kwa mfano msanii wa Kameruni amekuja kwa sababu amepewa reference na msanii ambaye nishafanya naye wa Kameruni. Kwa msanii yote akija Tanzania anauliza watu wa kwao, nani ambaye naweza nikafanya naye? Kwa mwisho wa siku jina litadondokea kwangu mimi. Na ukweli ni kwamba nawafanyia kazi nzuri na ni kazi ambazo hazina longolongo. Kwa hiyo naye atamwambia mtu mwingine. Sisi kwenye tasnia yetu tunahitaji mteja mmoja tu. Huyo mteja mmoja ukimridhisha atawaambia wateja wengine. Yeah.
Sawa, utanirekebisha kama nitakosea. Niliwahi kusikia, I don't know ni kwako kwenye interview na vitu kama hivyo, kuwa Kusah ndo msanii ambaye amewahi kukulipa vizuri. Utanirekebisha kama nakosea. Ni kweli iko hivyo?
Yeah, ilikuwa mwaka jana. Story ya mwaka jana, Kusah alinilipa hela nzuri sana kwa sababu Kusah ni msanii ambaye tulienda naye nje ya nchi mara mbili, lakini tulikuwa na rekodi video kwa bando. Yeah. Kitu ambacho mwaka huu mpaka sasa hivi ni Jay-Mo ndo amevunja rekodi ya Kusah. Jay-Mo mpaka sasa tumeshoot naye video 6 na zote ni nje ya nchi. Kwa hiyo Jay-Mo kavuka mipaka.
Jay-Mo amepanda kidao, yeye ndo msanii ambaye anaongoza kwa kulipa vizuri.
Na ni msanii wa hip hop pekee ambaye amewekeza mwaka huu. Unajua wasanii wa hip hop sio wawekezaji. Nilikuwa naangalia leo kuna list ya 10 bora ya wasanii wanaofanya vizuri wa hip hop wa Afrika. Tanzania sijaona. Na ni kwa sababu wasanii wa hip hop hawawekezi. Hiyo ndio shida yenyewe. Lakini kwa Jay-Mo ameonyesha uthubutu, sio tuliomzoea. Zamani ilikuwa ni njaa njaa, sasa hivi yuko vizuri, umeona, kaonyesha uthubutu.
Unaona unyama kwenye mokasini, sio mokasini mule, akasema okay.
Yes, ile ni starter. Ile ni starter. Kwa bado video 6 ambazo tunatakiwa tuzirelease. Na hizo 6 zote tumeshoot South Africa. Tulikaa kambi kwa muda wa siku 21. Yes, tukashoot, yeah. Ambapo tukisema ni video kule ni shoot video 9. Video 6 zilikuwa za Jay-Mo, video 2 za Country Boy na video moja ilikuwa ni ya alikuwa nani? Video 2 za Peter Msechu, video moja ya Country Boy na video 6 za Jay-Mo. Yes.
Msechu hahusiani na mambo ya misiba misiba.
Hapana, hapana, hapana. Peter Msechu tena sasa hivi nyimbo zake za mapenzi anakuwa ni lover boy kabisa yani. Peter wala ana lover boy fulani sasa hivi, umeona, na manguo anavaa kama vile msanii wa kizazi kipya. Yeah.
Maana yeye amekiri kwamba mimi ukifa nyimbo inatoka hapo, yani hapo hapo nakuandikia. Ila za mapenzi kidogo itabidi nifikirie sana.
Yeah, na nafikiri hata mimi wakati ananipigia Peter nilijua kabisa moja kwa moja ni nyimbo ya msiba. Lakini sasa najiuliza, yeah, tunaenda kushuti South, nyimbo ya msiba ni nani na kwa uharaka upi? Lakini bahati nzuri ni kwamba sio za msiba, nyimbo za mapenzi nzuri sana, nyimbo za kuishi. Yeah, ni mwanamuziki ambaye amefanya muziki wote ni live na nyimbo zake zitaishi kwa miaka mingi kwa sababu ya hiyo arrangement ya muziki wenyewe, anachokiimba, message inaweza ikakaa miaka mingi. So yeye amefanya uwekezaji wa muda mrefu pia. Yeah.
Okay, sawa. Nikirudi kwenye swali langu la mara kwanza kuhusiana na Kusah, nimekuuliza ile kwa sababu nilisoma sana comments, lakini pia umefanya kazi na wasanii wengi kibongo bongo wakubwa wakina Harmonize, na wengineo wengi. Swali lilipoulizwa kuwa ni msanii gani ambaye amekulipa vizuri ikawa Kusah, watu wakaanza kujiuliza, so Travella amefanya kazi na kina Harmonize, wakina nani ambao tunaamini ndio giant musician, ni wasanii wakubwa kwa hapa Bongo. Maybe wali expect kuwa Harmonize maybe ndio atakuwa msanii ambaye alilipa vizuri zaidi kulinganisha na huyo ambaye hawakutegemea kabisa.
Sasa unajua sisi kwenye biashara tunamwawadi mtu ambaye tumefanya naye kazi nyingi zaidi na amelipa mzigo mwingi zaidi ndani ya mwaka. Si kwamba kwenye project moja mtu amelipa nani. Ukiangalia Harmonize nimefanya naye kazi lakini si kazi nyingi. Yes, na Kondegang nilifanya nao kazi kama video 5 6. Yes. Ila kwa Kusah nilifanya naye video nyingi sana, almost video zake zote nilifanya naye. Lakini sasa kuna video ambazo hazikutoka ambazo tumefanya almost 2 ndo zilitoka. Nyingine zote hazijatoka, tumeshoot South, ambayo ni bando ya video. Kuna msanii kama Dogo Janja naye ana bando la video. Umeona Dogo Janja na video mpaka ya Valentine ya mwaka huu haijatoka. Kwa hiyo imagine watu wanakaa na kazi kwa kiwango kipi. Umeona mtu ana video ya Valentine ya mwaka huu mwezi wa pili, lakini anayo leo mwezi wa 5. Yeah.
Basi sawa. Ningependa pia ni fahamu, niliwahi kusikia moja ya watu wanasema kuwa sasa hivi directors, upcoming directors wanafanya sana kazi na wasanii ukilinganisha na wasanii wakubwa. Nikaona kama mjadala pale, wengine wanasema kuwa maybe moja ya sababu pia ambayo inafanya hawa directors wakubwa wasifanye kazi na hawa wasanii kwa sababu wameishiwa ubunifu na vitu kama hivyo, lakini pia naambiwa directors wakubwa wanaomba sana kazi, yani wanafuata chini kwa chini, bwana bro, nipe hiyo hapo, tutafanya kwa kiasi fulani. Wewe ni moja madirector wakubwa sana Bongo, hili lina ukweli kiasi gani?
Okay, kwanza wasanii wakifanya kazi na directors wadogo kwa sababu wana ndoto hawalipi vizuri. Hilo la kwanza. La pili, video nyingi kama ukikaa kwenye TV utaona zote zinafanana. Ni kama vile video moja lakini kwenye playlist ya nyimbo 30. So umenielewa? Kwa hiyo kuna hiyo trending, ndio maana nakwambia ni game ya muziki wa Bongo huwa inakuwa na trend fulani. Kama ni vintage vintage, kama ni video za studio setup ni setup, kama ni video. Na hiyo inatofautisha na sisi tunasikiliza wimbo, tunatengeneza theme ya wimbo kulingana na wimbo unataka nini. So umeelewa, hatufuati trend. Ndio maana unaona miaka mingi sisi tunakaa. So kwa directors wadogo wana changamoto ya kuwa wabunifu zaidi, professional, wasome, kwa sababu sisi tumekaa kwa muda mrefu kwa sababu ya elimu inatusaidia nje ya elimu ya mtaani, lakini elimu ya shule inasaidia mara mbili. So umenielewa? Kitu kingine kwa directors wadogo, wasiogope kutaja amount wanazozitaka, kwa sababu huwezi kupata kitu kizuri kama sisi tunajua value zetu. Yaani mimi ukinitafuta wewe mwenyewe unajua value yangu, so umenielewa? Kwa hata watu tunaofanya nao kazi, kwa mfano kama Beka Flavour anajua value yangu na anavyoni treat anajua kabisa huyu mzee nikimpata mzigo lazima uwekwe mezani wa kutosha, lakini pia hatuwezi kuharibu kazi.
Sawa, kabla sijakuacha hili la mwisho, producers wananufaika na muziki ule ambao wana produce, yani ngoma imeshatoka anakuwa anapata percent zake, whether kuna percent nadhani unafahamu vizuri. Kuna directors ipo hivyo, wenyewe mkisha shoot, mkishampa msanii kazi yake mmemaliza.
Inategemea na makubaliano, lakini mara nyingi kwa huduma tunavyotoa sisi, unanilipa na kutengenezea content yako na kupa wewe, utahangaika nayo mwenyewe. Lakini kama tunaingia makubaliano ya kwamba bwana tutashare, tutagawana, ina nani, video kazi yake ni kuongeza thamani ya mwanamuziki, ndo kazi yake. Lakini audio ni kuonyesha uwezo na wa mwanamuziki. Kwa hiyo maana yake thamani ya mwanamuziki inatengenezwa na video. Ndio maana video ataipeleka tu YouTube peke yake, akipeleka labda Vimeo kamaliza. Umenielewa? Kwa hiyo ni platform hazizidi hata 5. Ila kwa audio anaweza kuweka platform zaidi ya 300. Kwa sababu maduka yanauza audio ni mengi. So umenielewa? Ndio maana unaona producers wengi wanashare percent na wasanii. Kwa sababu kiukweli ukiangalia video hailipi kama audio. Yes, lakini mwanamuziki ili afanye video kwa sababu ya kuonyesha au kukuza brand yake, Inabidi agharamikie hiyo video. Kwa hata kiasi tunacholipwa sisi kwa ajili ya kutengeneza video ni kikubwa kulinganisha na kiasi anacholipwa producer.